Si mnajua Mheshimiwa Raila Odinga amenisaidia kuunda serikali ya broad based. Munasema tuendelee ama tuendelee? Kisumu munasema tuendelee ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Nione kwa mkono. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisumu, wale majamaa wale wa ukabila na chuki mingi na kisirani mingi na hasira mingi wanataka kutupeleka kwa mambo ya siasa mfululizo. Mimi nimewaambia watupatie nafasi, mimi na baba tuendelee na kazi bila break. Nyinyi watu wa Kisumu mnasema siasa mfululizo ama kazi bila break? Mnasema kazi bila break? Mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati eh? Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje? Ati Kisumu mnawaambiaje? Wamesikia hawajasikia? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana maono, ati kazi yao ni majina. Oh, sijui Ruto must go. Oh, sijui Kasongo. Oh, sijui one term. Oh, hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ama mnasemaje Kisumu? Tuko pamoja? These are people who have no vision. They have no plan. They have no agenda. And I want to tell you, we are going to move this country forward. Tumekubaliana Kisumu? Endelea sawa sawa. Ile mpango ya kujenga reli, mimi nilikuwa China na tumekubaliana mambo ya reli sasa itatoka kutoka Naivasha ipitie hapa Kisumu ielekee Malaba ndio iende Uganda. Na hiyo mambo ya reli mazungumzo imekamilika. Sasa ni ile mpango inafuatilia. Kabla ya Disemba tutarudi hapa kupanga mambo ya reli pamoja na nyinyi. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Sasa basi, watu wa Kisumu Dala, mimi niko na maswali kwenu, si ndio? Niko na maswali kwenu. Kuna watu wanataka kutuambia tuendelee na siasa mfululizo. Mimi nimewaambia watupatie nafasi, mimi na baba tufanye kazi kwanza. Mimi nataka niwaulize nyinyi, hawa watu wa chuki na kisirani na ukabila na kisirani pamoja na mambo ya hasira, munataka watuharibie nchi yetu? Watu wa kisirani, watu wa chuki, wale wa hasira, wale wa ukabila, wale wa mitego, tunawaambia hawana nafasi katika taifa letu la Kenya. Kisumu hoye! Mimi nauliza nyinyi, munasema ni siasa mfululizo ama kazi bila break? Munasema tuendelee na kazi bila break, tujenge affordable housing, tujenge barabara, tuunganishe stima, tulete leri, tupange kilimo, tupange mambo ya uchumi, vijana wapate ajira. Munasema ni kazi bila break ama siasa mfululizo? Munasema aje? Munasema kazi bila break? Wale wanasema kazi bila break nione kwa mkono, wale wanasema kazi bila break. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kisumu, si ndio? Munasema baba na mimi tushirikiane ama munasema tufanye namna gani? Tufanye pamoja ndio tubadilishe Kenya, ndio Kenya iwe na msimamo sawa sawa. Sasa tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Basi tu Mbali na mradi huu na ile mradi ya Makasembo, vile vile tuko na affordable housing hapa Kisumu. Nyumba 2400 inajengwa saa hizi na nitapitia hapo leo kufanya inspection. Mpango yetu ni nyumba 15,000 katika Kisumu County. That is our commitment, that is our plan in phase 1. Ndio tuweze kuwapatia makao katika hii program, na hii program tumekubaliana na baba hapa, program ya housing itasonga mbele na tutahakikisha Wakenya wanapata makao na tunabadilisha taifa letu la Kenya. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Nataka kusema mambo mawili tena, matatu. Kwanza, tumekubaliana ya kwamba kilimo ya miwa haitakuwa chanzo tena ya umaskini katika sehemu hii. Tunabadilisha msimamo, tunabadilisha usimamizi kwa mambo ya kilimo ya miwa, ili wale ambao wanaendesha viwanda ya miwa hapa walipe wafanyikazi kwa muda, walipe wakulima, na vile vile nimesema for the first time kilimo ya miwa tutalipa bonus kila mwaka, vile tunalipa bonus kwa kilimo ya chai, kahawa na zile zingine. Na tumekubaliana ya kwamba hiyo mpango inasonga mbele, and I want to guarantee to the people of this county and to the people of this region that sugarcane will never again be a crop that is impoverishing the citizens of Kenya. It will be a crop that is going to put money in our pockets, grow the economy of this place, and stop us from importing sugar when we can grow sugar here at home. Kisumu hoye! Nyinyi mnajua nilikuja hapa juzi tukaanzisha ile program ya affordable housing. Hiyo mjengo inaendelea, imefika ghorofa ya 7. Inaendelea hapo, si namna hiyo? Leo tena nimekuja na baba ili kuanzisha program ingine ya affordable housing. Pale tutajenga tena nyumba 750. Na Mheshimiwa Raila Odinga ametupatia shamba yake ekari 5 tujenge nyumba ya affordable housing, watu wa Kisumu City wafaidike. Wapi nduru ya baba jameni? Wapi shukurani ya baba nione? Na ndio nimesema kwa niaba ya serikali ya Kenya, kwa niaba ya serikali ya Kenya, namwambia Baba Raila Amolo Odinga, asante sana kwa kutoa ardhi ili wananchi wa Kisumu tuwajengee nyumba ya affordable housing.